Karibuni tena Ganaz Media. Leo ni siku miongoni mwa masiku ambapo tunazungumzia mambo matano muhimu katika mtanange kati ya Arsenal dhidi ya Monaco katika ligi ya mabingwa wa Ulaya, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Emirates. Mchezo huo ulichezwa katika siku maalum sana, siku muhimu sana kwa Arsenal. Kwa hiyo tutalianza hilo katika matano yetu. La kwanza ni kwamba Arsenal tarehe 11 siku ya mchezo, Arsenal imetimiza miaka 138 tangu kuanzisha kwake. Ilianzishwa tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 1886. Katika muda wote huo Arsenal imeweza kushinda trophies kama 50 hivi, ikishinda double katika ligi, yani ligi na FA Cup mara tatu katika 50 hizo, lakini best season katika historia ya Arsenal ni mwaka 2003 2004 tulipofanya ile 49-49 unbeaten ambayo ilipewa jina Arsenal ile ikaitwa Invincibles. Ilikuwa ni mwaka ambao moja kati ya misimu Arsenal imeshinda zile double tatu, kwa maana kwamba walishinda pia FA Cup. 49 unbeaten run ili stretch over 3 seasons. Ilianzia msimu wa 2002 2003 na kumalizika 2002 2004 2005. Kwa hiyo msimu kamili wa 2003 2004 Arsenal ilicheza mpira bila ya kufungwa kwenye local football ndani ya UK, yani si kwenye FA Cup wala si kwenye ligi. Hell of a season kwa Arsenal. Best player ever to play for Arsenal ni Thierry Henry, mchezaji wa kwanza ambaye amesimikwa kwenye Premier League Hall of Fame, anakuwa regarded kama Premier League GOAT. Ni mchezaji bora kabisa kuwahi kuichezea Premier League. Kumepita wachezaji wazuri wengine. Best manager mpaka sasa hivi anabaki kuwa Arsene Wenger ambaye ameshinda makombe 17 katika era yake kati ya 50 haya tuliyoyataja. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio Arsenal iliyozaliwa 1886 katika kitongoji cha Woolwich ambayo sasa hivi ni London, wakati huo ilikuwa ni nje ya London. Jina lake la kwanza lilikuwa ni Arsenal Woolwich. Ilianzishwa na wafanyakazi wa kiwanda cha silaha, hence the name Arsenal, kilichopo Woolwich. Kwa hiyo baada ya kuhamia Highbury, North London, na pale ndipo ilipoanza bifu kati ya Arsenal na Tottenham, kwani Arsenal walionekana kama wavamizi North London. Jina la Woolwich likawa drop, lilikuwa drop, liliondolewa, ikabaki kuwa Arsenal tangu wakati huo. Na Emirates Ashburton Grove ni maskani ya tatu ya Arsenal baada ya Woolwich na Highbury. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya hayo ndio ambayo tumependa kuyazungumzia katika siku hii ambayo Arsenal imetimiza miaka 138. Sasa tulizungumzie la pili. La pili ni katika linalohusu mchezo moja kwa moja. Arsenal ilikuwa ni timu iliyopoteza nafasi nyingi sana. Wastefulness was a big problem. Ninaanza kupata mashaka kupoteza nafasi kutakuja kutuharibia msimu. Tayari tuko tulipo kwa sababu hiyo. Mechi ya Fulham mfano tungeweza kushinda kama tungelikuwa clinical katika finishing. Bahati nzuri bado tumeshinda 3-0, lakini by half time Arsenal ilitakiwa iwe inaongozwa kwa walau mabao 4 au 5 hivi. Na mchezo ungemalizika na idadi kubwa sana ya magoli, lakini haikuwa hivyo. Magoli ambayo yamepotezwa kwa wachezaji wa Arsenal kupoteza nafasi wakiwa ana kwa ana na goalkeeper wa timu ya Monaco ambaye ni Majecki, sio Mholanzi, kumradhi, ni Mpolish huyu. Ana kwa ana na Majecki, Jesus amepoteza nafasi 2, na Odegaard amepoteza nafasi 1, na pamoja na Martinelli naye amepoteza nafasi 1. Kwa hiyo Arsenal needs to improve on that, kuwa more clinical. Kitu kizuri katika mchezo wa jana ni kwamba tumeshinda 3-0 bila ya goli la set piece. Na kitu kinachotia wasiwasi katika mchezo wa jana, huenda Monaco wameionyesha dunia jinsi ya kuzuia set piece za Arsenal. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu Monaco jana ilikuwa inaacha wachezaji watatu nje ya boksi, yani katika maeneo ya mashambulizi. Hivyo Arsenal ikalazimika kubakiza wachezaji watatu, kutoa wachezaji watatu nje ya penalty area. Hii maana yake wale watano wanaokaa posti ya nyuma jana hawakuwa watano, walibaki kuwa watatu. Kwa hiyo hakukuwa na kishindo kikubwa, japokuwa vile vile hakukuwa na idadi kubwa za kona zilizopatikana. Arsenal ilipata kona tatu tu, lakini uzuri ni kwamba hatukuhitaji set piece of C needed no set piece to win the game. Na again, hii ni ushahidi kwamba Arsenal is not really set piece of sea. Nafahamu kwamba ni banta, lakini si banta sahihi. Arsenal ina magoli zaidi ya 100 ambayo hayakufungwa kwa set piece tangu ilipokuwa bora katika matumizi ya set piece mwanzoni mwa msimu uliopita. Imefunga mabao mengi kuliko timu zote kwenye Premier League. Inaongoza ikifuatiwa na Man City nafikiri, ambayo iko nyuma kwa mabao kama 6 hivi. Kwa hiyo Martin Odegaard, Gabriel Jesus na Martinelli wamepoteza nafasi za wazi sana za kumaliza mchezo half ya kwanza. La tatu ambalo tungependa kulizungumzia ni wachezaji ambao wana performance kubwa na mbovu. Wa kwanza mwenye performance kubwa ambaye jana amepewa debut ni debutant wa Champions League, Myles Lewis-Skelly, one of our own from Hale End Academy. Skelly amecheza vizuri sana, tulilalamika wengi na nadhani labda Arteta ametusikia. Wengi tulilalamika kwa nini Myles Lewis-Skelly hakuanza mechi iliyopita, na jana ama ametusikia au amelazimika kufanya hivyo kwa sababu kulikuwa kuna doubtfulness katika swala la fitness ya Jurrien Timber ambaye aliyekuwa benchi na kuingia dakika 25, 26 za mwisho. Myles Lewis-Skelly alikuwa na pasi moja muhimu sana, key pass ambayo ndio iliyofungua, iliyo break the lines za defense ya Monaco na kumfikia Gabriel Jesus aliyopiga cross maridadi iliyomaliziwa na Bukayo Saka na kuandika bao la kwanza. Alikuwa na two successful dribbles, one very important tackle, lakini vile vile ameshinda duels 4 kati ya 5 alizoshiriki na alikuwa na pasi sahihi asilimia 96. Myles Lewis-Skelly kabla ya kupandishwa akiwa Hale End Academy alikuwa anacheza midfield, hence his ability to break the lines and provide passes is fantastic. Ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana wa pasi. Amecheza dakika 64 katika mchezo wa jana. Mchezaji mwingine ambaye tungependa kumzungumzia ni Gabriel Jesus. Jesus hakuwa na mchezo mzuri, performance score ni 6.8. Goli 0, assist 1, it was a very good assist. Alikuwa na goli tarajiwa 0.74 kutokana na nafasi alizozipata, lakini hakufunga. XA ambayo ni assist, expected assist ni 0.34, akiwa na pass accuracy 82% na alikosa nafasi mbili kubwa kubwa sana ana kwa ana dhidi ya goalkeeper. Jesus kuwa mchezaji wa Arsenal, time is running out kama atakuwa ataendelea na performance za namna hii. Tumekuwa tuna debate, tunamlaumu sana Kai Havertz. Kai Havertz jana amefunga goli la 10 katika msimu, Jesus bado hajafunga. Nadhani kama tuna hasira tunapokosa kushinda mechi tuzielekeze kwa Gabriel Jesus, sio Kai Havertz. Mwanzoni mwa msimu niliahidi, nilisema kwamba naamini Kai Havertz msimu huu atafunga magoli zaidi ya 20. Msimu haujafika nusu, tayari Kai Havertz ana magoli 10. Kwa hiyo he is on track kuniprove mimi nilikuwa sahihi. Kwa hiyo tatizo mimi nadhani imefika wakati Arsenal, kama iwapo Gabriel Jesus hatabadilika mpaka mwisho wa msimu, basi ni time ya kumuondoa Jesus. Tangu aumie goti, Jesus sio huyu yule ambaye alihamia Arsenal na kuelevate level ya Arsenal, yeye pamoja na Zinchenko akitokea Man City wakati ule. Tangu ameumia goti, Jesus kiwango chake kimeshuka sana, na hata yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya vizuri, hajawahi kuwa ni mfungaji mzuri, lakini alikuwa ni good dribbler, alikuwa anaweza ku break lines kwa kutumia dribbling skills, alikuwa anaweza kutoa pasi nzuri, alikuwa ana terrorize defense na alikuwa ana juhudi kubwa sana uwanjani, anashuka na kusaidia sana kwenye defense. Haya yote sasa hivi hayaonekani kwa Gabi Jesus. Kama hajabadilika, mimi nadhani huu huenda ukawa ni msimu wake wa mwisho. Watatu ambaye tungependa kumzungumzia leo, Starboy Bukayo Saka, 9.4 performance, the best performer katika raundi hii ya Champions League. Magoli 2, assist 1, pasi muhimu, key passes 3 ambazo hazikumaliziwa kwa bahati mbaya. 87% pasi zake zilikuwa accurate na mashuti matatu ambayo yote yalilenga mlango. Kwa hiyo best performance of the week. Jingine ambalo tungependa kulizungumzia ni takwimu za mchezo ambapo Arsenal ilikuwa na umiliki wa asilimia 45, 55 dhidi ya 45 ya Monaco. Monaco kipindi cha pili walimiliki zaidi mpira na walionekana kujenga mashambulizi, ingawa kwenye final third hawakuwa wanafanya vizuri, na kiasi kwamba ilipelekea kwenye moja kati ya move zao Saliba kufanya kosa kubwa sana. Kiujumla siku ya jana Kiwior alicheza vizuri kuliko Saliba surprisingly, lakini that's football. Kwa upande wa XG, expected goal, magoli tarajiwa, Arsenal ili create 1.89 dhidi ya 0.38. Kama kawaida yetu tunaendelea kuzilimit timu kutushambulia. 1.89 ina maana Arsenal ime outscore XG kufunga magoli matatu. Nafasi za magoli zilikuwa sita kama nilivyosema, tulikuwa wasteful sana. Kona tatu tu, si kawaida Arsenal kupata kona chache namna hii. Mashuti 16 na pasi 532. There was only one winner in yesterday's game, hata ukiangalia statistics. Monaco kiwango chao bado kidogo, japokuwa kabla ya mechi ya jana Monaco ilikuwa haijapoteza mchezo kwenye Champions League, ilikuwa inashikilia nafasi ambayo sasa hivi sisi tunaishikilia, yani nafasi ya tatu. Kwa hiyo wanafanya vizuri kwenye Champions League, lakini jana walionekana kuzidiwa sana. Na la mwisho tunapenda kulizungumzia ni kwamba mambo mawili tu ya combine, kwamba kwa mara ya kwanza jana Arsenal ilikuwa imebalance, yani mashambulizi yanatoka kulia na kushoto, sio kulia peke yake. Maybe kutokana na kwamba kulia Odegaard hakufanya vizuri sana jana, lakini upande wa kushoto Myles Lewis-Skelly pamoja na Mikel Merino wame elevate performance upande wa huku, na hivyo Arsenal imeweza kushambulia upande wa kushoto, something which is very rare. Mara chache sana Arsenal ina launch mashambulizi upande wa kushoto wa timu. Bado tunahitaji kuimarisha na kuibalance timu, lakini jana kulikuwa kuna dalili nzuri kwamba Arsenal kumbe inaweza kubalance na kushambulia pande zote mbili. La mwisho kabisa katika hayo ni kwamba tutazungumzia group stage, kama tuko kwenye nafasi ya tatu kwenye hii table ya ajabu ya timu 36, table ambayo binafsi hainifurahishi. Arsenal inashikilia nafasi ya tatu, lakini bado haija qualify. In fact hakuna timu ambayo mathematically imesha qualify kuanzia Liverpool yenye pointi 18 mpaka zote zilizoko chini. Arsenal na pointi 13 inakaa juu kutokana na kuweza kufikisha pointi 13, lakini ikiwa na goal difference nzuri, kwa sababu kuanzia nafasi ya tatu mpaka ya nane timu zote zina pointi 13, na hizi ndio nafasi nane ambazo timu zitakuwa zina qualify automatically. Kuanzia ya 9 mpaka 24 watakwenda kwenye playoff. PSG, Manchester City na Real Madrid inaonekana wazi kwamba wana nafasi ama ya kutolewa au kwenda kwenye playoff. Real Madrid iko nafasi ya 20 ikiwa na pointi 9, huku PSG ikiwa nafasi ya 25 nje ya 24 bora ikiwa na pointi 7, na next game Manchester City inacheza na PSG. Kwa hiyo atakayepoteza mchezo huo basi yuko hatarini kuondolewa kwenye mashindano kabisa kabisa. Kwa hiyo Arsenal inafanya vizuri kwa ujumla, ingawa tutahitaji another win probably, maybe and a draw kujihakikishia kuingia, lakini vile vile haiguarantee chochote. Kwa hiyo kilicho bora zaidi ni kufikisha pointi 19, ndicho kitakachotuhakikishia nafasi za juu 8, yani ushindi katika mechi mbili zilizobaki. Timu ambayo ina fly ni Liverpool, tuseme ukweli, ina magoli 13, imefungwa goli moja tu, imeshinda michezo yote, 100% record katika competition. Liverpool is flying first in the Champions League, first in the Premier League. At the moment they are second to none. Kwa hiyo tuna kazi ngumu kwenye Champions League kuipita Liverpool, kwani inafanya vizuri sana, lakini naamini wakati utafika watatetereka katika performance. Pale ndio tutajua je, Liverpool itakuwa bingwa au la, na je, kuna timu nyingine kati ya Arsenal, maybe Chelsea na zote zinazofuatia hata Man City itaweza kucapitalize Liverpool itakapotetereka, iwapo itatetereka. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Kwa mara nyingine tusherehekee miaka 138 tangu kuzaliwa kwa Arsenal Football Club, klabu ambayo iko kwenye nyoyo zetu. Naitwa Amani Mohamed, tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutusikiliza.